Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya jambo linalopendeza kwa mwanadamu mbele ya Mola wake na pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakupa neema yoyote ukaishukuru neema ile. Na katika neema moja ambayo mwanadamu na ni kubwa aliyopewa na Mola wake ni afya. Pale unapojiona ya kwamba umepata riziki yako, umepika chakula chako, ukakitia katika mdomo wako, ukakisikia tamu ya kile chakula, basi jua hii ni neema kubwa sana ambayo Mola wako amekupa. Wako wenzako ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mabilioni ya pesa, lakini ladha, test ya chakula hawaipati. Wako watu ambao mafriji na mastoo yamejaa vyakula, kupika hawawezi kwa sababu ya taharuki na waka na balaa iliyokuwa ndani ya nyumba. Lakini ukijiona kwamba umeweza kuchukua chakula ukakipika na ukakila na ukakiona test, ladha, basi mshukuru sana Mola wako. Katika hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna Allaha la yardha anil abdi an yaakula akla fayahmadahu alaiha. Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia mja ikiwa amekula chakula chake kisha akashukuru kutokana na kile chakula alichokila, au yashraba sharba fayahmadahu alaiha, au akanywa kinywaji katika kunywa kwake akashukuru kutokana na kunywa kile kinywaji chake. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyotangulia kusema, mwanadamu unaweza ukanunua au ukatengeza juisi yako nzuri, lakini kutokana na matatizo ya maradhi, ya stresi, ya balaa, ya hivi, kwenye mdomo wako kile kitu usikisikie ladha. Kile kitendo cha wewe kusikia ladha ya chakula, hii ni neema. Wako watu wamelazwa katika mahospitali, wamekatwa ndimi zao, wamekatwa koo zao, wametobolewa chakula na maji yanapita kwa pembeni. Wewe unayepitia kupitia ulimi wako na koo yako ukavila ukavisikia tamu, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah analiridhia, analifurahia jambo hilo la kushukuriwa na mja wake pale anapokula au akanywa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie pale tunapokula chakula chetu au tunapokunywa kinywaji chetu tuwe wenye kumshukuru. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.